Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bana mtazamaji wa Majanta Online TV, leo na kupenyezea story, na hii ni katika mwendelezo wa story ile ambazo zinamhusu Harmonize na Kajala, na hii leo na kusogezea story nyingine zikimuhusu hawa hawa Harmonize na Kajala, na hii leo tunasimama katika upande mwingine kabisa. Bana, ikumbukwe Harmonize na Kajala sasa hivi mapenzi yao yamekuwa hot, yamekuwa moto kwelikweli, na kila pande za dunia imekuwa ikiimbwa Harmonize na Kajala, na huenda hivi karibuni tukaweza kushuhudia ndoa ya wawili hao. Na ikumbukwe siku chache zilizoweza kupita, wawili hao waliweza kuveshana pete. Harmonize aliweza kumvesha pete Kajala ya uchumba na kuweza kutuweka wazi kwamba tayari sasa ule mwelekeo wa ndoa unakaribia au mambo yanataradadi kuelekea kwenye ndoa halisi sasa, wawili hao kuweza kuishi pamoja katika familia moja, kuwa mume na mke. Sasa wakati wa ile shughuli nzima ya kuveshana pete, sasa Dr. Kumbuka bwana, tunamfahamu wengi, ni mtangazaji lakini pia jamani MC ambaye anasherehesha sherehe nyingi sana. Sasa kumbe ile ishu nzima au tukio nzima la Harmonize kumvesha pete Kajala, basi jamaa ilibidi aweze kuhusika moja kwa moja kama MC, na baadaye alikuwa akiongea mambo mengi sana kwamba bwana, ndoa ya Harmonize ipo kama kawaida, Harmonize akimsifu sana Harmonize kuhusiana na haya mambo ambayo anayafanya, huku kumbe jamaa alikuwa anawaza kwamba akishamsifia Harmonize atapata dili la kuwa MC. Sasa baadaye Harmonize akamtema kwenye dili, na mwisho wa siku Dr. Kumbuka bwana ameweza kugeuka au kuweza kugeuza story akiwa anazungumza mambo mengi sana. Ni kama jamaa ambaye amepanic sana, amepanic sana kuhusiana na lile dili la UMC kuweza kukosa na kwenda kwa mtu mwingine. Sasa Mange Kimambi kama tunavyomfahamu pia sio mtu ambaye anapenda kupitwa na kila jambo, amekuwa kipaumbele sana bwana. Ameweza kumvaa Dr. Kumbuka na kusema kwamba yeye alikuwa akiongea sana, akisherehekea, akifurahia kwamba na kadi ya mwaliko ataenda kusherehesha kama UMC kama ilivyokuwa kawaida na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, dili likaenda kwa mtu mwingine, na sasa hivi anajidai ho hataki, sijui vitu kama hivyo, yani ni kama anamchukia hivi Harmonize, kama ameingia kwenye chuki na Harmonize na kuto kumkubali pia Harmonize. Kuna muda akisema kwamba ilo penzi la Harmonize yeye halimhusu, vitu kama hivyo yani, lakini pia mwisho wa siku akionekana kama kutopenda hivi wawili hao kuwa kwenye mahusiano. Sasa Mange Kimambi yeye ameweza kumchalua kwelikweli, ameweza kumchalua kwelikweli na ameweza kuzungumza mambo mengi sana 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 mwanadada huyu Mange Kimambi bwana, iko hivyo, iko hivyo. Hii ni Majanta Online TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.